Mazoezi kipato. Sio unafanya mazoezi una kipato, unaonekana unahangaika. Mazoezi bila kipato ni kutesa maji master. Ni kutesa maji master. Mwisho hata mwili wenyewe unashangaa, huyu anatafuta matatizo. Haya, umenihangaisha, una cha kunilisha huna. Unafanya mazoezi, una kipato. Sasa nataka niongee na vijana wenzangu ambao bado mnapambana, mnatafuta. Mungu awajalie mpate riziki, lakini mnakuwa mnatafuta kutafuta riziki. Ni washauri tu, kuna vitu unatakiwa upunguze ili uweze kufanikiwa kirahisi, ili uweze kufanya maisha yako yaendelee vizuri, uweze kutengeneza pesa kirahisi. Kama kijana, punguza kunywa bia au kunywa bia kwenye ile hela bia yako, punguza kiasi fulani, save. Mfano, bia moja labda inauzwa 2000, natolea mfano hapa, bia moja inauzwa 2000. Kwenye ile 2000 toa 200 tu, usitoe hela nyingi, 200 tu kwa mwaka upate hela ya kiwanja wewe. Haya, siku tupige mahesabu, siku ziko 360, let's say siku 360, kila siku iweka 200 mara 200, 200 hapa 0 0 0 0 0 0 0 12 mbili enda moja sita na ile saba inakuwa 0 0 0 2 7 moja, ni 72,000 tena, sio milioni 7. Yaani ukitunza mia mbili mia mbili kwa mwaka ni elfu sabini na mimi nilikuwa nawaza kwa kichwa ni milioni 7. Milioni 7. Kama ni 72,000 hamna kiwanja cha 72. Tunyweni tu. Tunyweni, wenye hela wajenge. Tunyweni jamani, kama bado wewe unategemea kutunza mia, kunywa tu. Niwakumbushe wanaojenga sasa, wanaojenga msipigwe kizembe. Ukishajenga nyumba yako umefikia muda wa kuskimu, hakikisha unatumia white skim wall put kutoka Magic Builders International, na kwenye dari pale hakikisha unatumia Magic Gypsum Board. Sio mnajenga mili hamna hela, jenga nyumba kafiche mwili huko, mbavu zako. Wenye hela ndio wafanye mazoezi. Nikikukuta kule Mbezi Beach unakimbia una hela. Samia ni wetu sote tunatamba naye. Samia ni wetu sote tunatamba naye.
Njoo uone. Njoo uone huku ndani wanavyofanya Steve. Steve, njoo uone.
Ajuma bana, acha mimi nimempa gari nzima, ngoja amalize kutengeneza.
Ah, njoo uone sasa, angalia, angalia. Angalia wanachokifanya, unaona? Ni wanakufanyia vizuri tu, hebu njoo uone.
Juma ni mimi nitaangalia tu maliza bwana.
Njoo ukague bwana. Wakikosea sasa.
Eriki, mpaka anaiharibu gari yako, atakumbuka kweli kurudisha kila kitu.
Eh? Sasa hivi mwenyewe umefurahi unacheka, wakati muda ule umenuna mdomo ule kule. Ah, sema asante.
Sisemi.
Sema asante Eric Car Accessories.
Eriki, tutaonana.
Unakumbukaga kutoa sadaka kweli. Unajua wewe Mungu kakubariki yani mambo ya hela nini, lakini kwenye akili mimi najua kichwani kwako zero. Na ili kuaminisha hilo, pale kumeandikwa Eric Car. Lile neno la mbele ukilitamka kwa umakini, kwa ufasaha. 5,000 hiyo. Si pepesi, bora nirudi na mguu nyumbani.
Wewe mimi ujana wewe, mimi sikuonei huruma. Kidawa. So, hapa ni kwa Eriki, nimeleta gari yangu anitengenezee.
Sawa, sawa, si Eric Car.
Tunamaliza.
Lile neno la mbele ukilitamka, 5,000 hiyo.
Nisikilize. Hapa nimekuja kurekebisha Mazda yangu CX-5. Kila kitu.
Shika, mbona kama
Shika.
Sawa. Sasa hajui nani, mimi nakataa nimlie hela.
ya
Wewe Juma usiombe hela baadaye.
Haya.
Una nani kama huna gini wewe?
Sikiliza, mimi natoa 5,000. Okay, dawa, una hela kwa maongezi.
Steve, mimi naongeza 10,000.
Ngoja
Soma pale.
Soma lile neno la mbele pale.
malize kufunga kamera.
Sio afunge, neno liko juu pale.
Eriki, sikiliza.
Ehe.
Wewe jua Eriki.
Twende, twende, Eric.
Car absolute and sound.
Ehe, mbele. Sio, hakuna X pale, hakuna X. Wewe soma neno zima. Ina maana kama ni biashara yako utamwambia X yote. Soma neno lote, muongeze 10,000.
Shika hela, soma.
Sio simu, mimi ndio maana nakwambia.
Nyie mmetumwa au?
Sio, mimi nakwambia wewe unakumbuka
Eriki! Ngoja ngoja bwana nifikie kamera na bora gari leo inakuwa unyama.
sio unyama, wewe unakumbukaga kutoa hata fungu la 10. Maana mimi najua kabisa wewe tofauti na hela kichwani wewe huna.
Ah, unapokea matajira sasa hivi, si ndio? Pale pameandikwa
Juma, subiri, subiri kwanza.
Muongeze 20,000.
Eriki car and sound.
Ah, sogese nini?
Vile
Hiyo sisi tunaitaka hiyo sogese hiyo inayofuata.
so nini ile ni kwa jumla hizi sije lete hela nisome.
Hiyo sogese ndio shida yangu. Hamna kitu.
Bwana, achana na hiyo 5,000.
Sirudishi, lete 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 lete, sirudishi.
Achana na hiyo.
Haya, haya soma.
Nipe na wewe hiyo 10,000. Sirudishi.
Haya.
Nikisema sirudishi.
Haya soma.
Nikiwasomea shahidi yuko wapi wa kusema nani?
Na kuongeza na 10,000 kabisa.
Haya, muongeze na 10,000 hiyo. Soma.
Ngoja.
Na chakula cha mchana juu yetu. Soma ile neno.
Eriki, wewe mjua mimi sirudishi, mtafuteni shahidi.
Ehe.
Eriki akusoma sana, sirudishi.
Wewe.
Wewe mjazo Eriki, lete lete.
Wewe.
Ah, indaba ya mtini wena ya madiba. Mjukuu, sema shida yako, mizimu ya makumbusho inakusikia.
Ah, mi mganga nisizunguke, mapenzi yananitesa.
De la vida secreto, mizimu ya Hispania imekusikia.
God have mercy upon us.
Mjukuu, kilingeni hairuhusiwi simu kuita,
Okay.
ni kosa kubwa, na kama ikiita weka loudspeaker mizimu isikie, la sivyo utageuka jinsia sasa hivi.
Sio yangu, sio yangu, kumbe sio yangu, yangu haiiti.
God have mercy upon us.
Simu yako si
Indaba ya mtini wena ya madiba. Nani kaniwashia simu kilingeni?
loudspeaker, si ni utaratibu.
Taratibu ni loudspeaker. Halo,
Ehe, sasa nisikilize wewe mwanaume. Kuanzia leo naomba mimi na wewe basi. Usinitafute tena.
what?
Tena unikome.
Shida nini? Ni nyonga mkalia ini. Oh.
Yaani wewe mimi naongea kistaarabu unanifokea. Wewe unanifokea mimi?
Suzi, sio kwamba nakufokea Suzi, nipo ofisini. Shida nini mpenzi wangu? Mbona anaongeleka?
God have mercy upon us.
Hebu nisikilize.
Baby.
Yaani hapo hapo ulipoanzia naomba uishie hapo hapo sasa. Ole wako unitafute na rafiki yangu yoyote nikusikie, maana hata mimi naenda kublock sasa hivi. Unikome, yaani unikome, unikome.
Oh. Mjukuu, mjukuu, mapenzi yanakutesa.
God have mercy upon us.
Ah, yanatutesa wote, yanatutesa wote. Hem, twende kwa mganga, twende tutafute mganga, twende, sio ukajinyonga.
Mjukuu, tutapata mganga wa kweli kweli.
Are very stupid and very foolish.